Na vipi ndugu, mbona ukitaka peke yako?
Shwari mwanangu. Mwanangu, wewe acha tu mwanangu.
Mm. Kwa nini?
Mwanangu yaani navyosikia mwenyewe. Sasa sijui ni ile mfanye nini yani.
Wasikia nini kwani? Hebu nielezee kuna nini?
Mimi mwanangu, so silikuwa mimi nina ile process ya kupanga harusi.
Eh, nilisikia hiyo kama kwa yaoa.
Na sio process, mimi nilipanga panga kila kitu mpaka kila kitu nikakika sawa.
Mm.
Mpaka nikaenda toani ile mahaa posa ule kwa kina ule msichana. Sasa ile nilivyomaliza mimi nilimwambia ule msichana mimi nasafiri kidogo, nikirudi ndo tutaja panga
Mtajawana.
Sasa ile mimi nimesafiri nimeenda ketuko baada ya wiki moja. Sasa ile narudi kurudi hivi bana, najisikia kwamba ule demu ametembea na mtu mwingine.
Mm. Da.
Mwanangu,
Yeah, pole sana ndugu yangu. Huo ni msiba.
hata ni sijui nilivyosikia hivyo, hata sijui nilikuwa nifanye nini yani.
Yeah, pole sana.
Sijui nilikuwa nifanye nini.
Sasa wewe ulichukua uamuzi gani ulipoona vitu kama hivyo?
Maamuzi ambayo nimelichukua mimi nimesema tu yule msichana aende zake kwao.
Eh,
Aende kwao, pesa nazo ambazo hiyo pesa ambayo nitoa pia achukue.
uligharamikia kweli katika ile shughuli yako.
Niligharamikia vitu vingi sana. Mpaka nimepanga kila kitu, lakini yani hivi sasa hivi naona.
Da. Lakini ni hivyo, ni hivyo. Unajua kama huna kitu alafu unataka kuoa na mwanamke mwanaume mtu mwenye ambaye anamfaa, yule ambaye ana hela, lazima haya atakugeuka. Mwanzo sasa ulipokuwa hauko umeenda kazini, sasa kazi zako zile za kusafiri, lazima angepata jamaa ambaye atamchukua hata kama hana hela, lakini alingana yule kama alikuwa amempenda. Inaweza kuwa alikuwa hajakupenda yeye amempenda yule jamaa. Hata kama hana hela, lakini walikuwa washapendana kutokea kitambo. Vitu vingine kama hivyo unafani uanze kumchunguza mtu kama ataka kumuoa mwanzo. Unaona? Sasa usipate tayari demu watu kaanza tu kumpenda mahari umuoe, ah. Wafaa mchunguze kwamba hivi na hivi, ujue familia yake hivi na hivi, ndio hata ukimuoa unajua kwamba hapa nitatulia hapa.
Lakini huyo msichana mimi aliniambia kila kitu, aliniambia kwamba yeye hana mshikaji nini. Yeye yuko sawa mpaka tukaenda kwa familia yake, familia yake kaniambia huyu hajawahi kuja na mwanaume hapa. Lakini sasa hivi imenitokea.
Sasa unajua wasichana wa siku hizi ni hivyo. Mtu anaweza kwambia hana, kumbe anaye. Maana si ati kila demu atakayepata atampeleka nyumbani ile jamaa. Lazima kuwa na malizana mahali pengine, wewe hujui. Sawa? Mamake hajui, babake hajui, lakini sasa yeye anaweza kuwa na mshikaji kando. Waona sasa. Ndio sasa wewe ulikuwa hujui, ulikuwa una msichana ni mzuri. Uweza kumwangalia, unajua msichana kweli, yani sura yake anaonyesha mtulia, lakini huwezi jua kiundani ako vipi. Unafaa uchunguze mwanzo vizuri, usiulize ulize, wewe chunguza mwenyewe mwanzo ujue kwamba huyu mtu ako sawa kwa kuoa. Vitu vingine ni hivyo bro.
Sawa ndugu yangu, shaniambia.
Yeah, lakini pole kwa msiba uliopata.
Hamna shida.
Ah, ameacha niende zangu hivi nende kafate simu hivi, maana kwa dakika moja.
Sawa mwanangu, mimi bado niko hapa hapa natulia.
Shwari mdogo.
Baridi asema.
Sawa. Baridi. Oh.
Ah, mwanangu linitoroka.
Kutoroka vipi?
Kwako sikuoni, ukanipatia kazi nikazunguka zunguka kule na makadi mpaka saa na kuona leo. Harusi inaendaje?
Mwanangu hata niache, wewe keti tu tulia hapo nikuelezee mwanangu, maana angalia. Si eti mimi nilikutoroka, mimi sikukutoroka.
Sasa ulifanya nini kama kunitoroka? Maana mimi sikuoni kwako.
Mimi si nilikwambia nilikuwa nasafiri.
Ah, basi kusafiri, basi cheki safiri basi niondoe.
Sasa nikuondoe kivipi mwanangu, nakwambia mimi nilisafiri alafu ile process ya harusi nayo yani ilivunjika hivyo bana. Mimi nilivyorudi mimi nilikuja nikasikia kwamba ule msichana anatembea na mtu mwingine.
Ah, mtu mwingine.
Nisikia hivyo msichana anatembea na mtu mwingine.
Wanipanga.
Siku hiyo siwezi kupanga naye.
Ah, lakini cheki wewe ndio umefeli. Sasa izije kutoroka kwa Chayans boy naye.
Hasa si yeye mwenyewe ameamua Unajua ile msichana aweza amua kama yaweza keti na yeye ama akatafuta mtu mwingine. Maana mimi nilikuwa nimesafiri, nimeenda nimeondoka kikazi.
Sasa itakuwaje hapo kwangu mimi?
Kwako wewe mwanangu, acha tuangalie wiki ijayo, nitakuangalia wiki ijayo. Maana sasa hivi pia hii situation sasa hivi nataka kusafiri. Kesho asubuhi nataka kuondoka.
Sasa mimi nitakupata wapi? Maana pale ulihama, mimi nitakupata wapi?
Njoo Kisimani Heights pale utanipata.
Oh, pale kwenye ile gorofa pale.
Haya, njoo hapo utanipata hapo.
Sasa cheki. Una simu hapo nikupata namba yangu.
Simu nimeacha hapo home.
Ah, mimi yangu jana ilibiwa na mimi kile kabambe changu.
Wewe naye wewe mwanangu kila siku aibua simu. Wewe nilikuja nikakupa simu ngapi? Wewe kila siku aibua simu.
Sasa wataka kana simu, ah, wewe unazo simu kubwa za sumbua na simu ndogo na.
Hapo basi nikienda hivyo home nitakule kuna simu kabambe pale nitakuletea, siitumie.
Sasa majaliwa.
Hapo.
Usininyonge.
Ah, tulia baba babu, ushaanza mambo yako tayari hapa.
Usininyonge, mimi sitaki. Wewe fanya adabu.
Ah, sawa sawa. Nikunyoe vipi sasa?
Ninyoe rasta.
Rasta, sasa hizi nywele rasta ziko wapi?
Ah. Mimi nataka rasta na ufanye adabu. Mimi si mzee, fanya adabu.
Sasa rasta ziko wapi hapa?
Mimi nataka rasta.
Hizi nywele ndogo.
Basi niregeshe nyele. Nataka uniregeshe nyele.
Sasa nikuregeshe nywele gani hapa?
Mimi nataka uniregeshe nyele.
Unkuja na nywele hapa kwani?
Ah, basi ninyoe fedi.
Fedi.
Ah. Lakini sio kipara, unajua mimi si mzee.
Ah, sawa.
Ninyoe kama vile wale watu wa Ulaya wale.
Basi utulie.
Mimi sitaki kipara, sitaki kipara.
Tulia. Sawa, tulia.
Hizi nguo mbona ni nzuri hivi?
Hizi.
Ah.
Hapa hakuna brand yako mzee.
Ah ah. Wajua mimi naenda kwa wazee wenzangu.
Hizi ngo. Eh.
Sasa wanajua nimetoka Ulaya na mimi nataka nguo nzuri.
Sasa hizi ni za vijana hizi, hakuna nguo zako hapa. Hizi ni za vijana hizi.
Mimi nataka hizi.
Hizi ni za vijana hizi mzee.
Nataka hizi. Mimi ni mzee, unanitukana? Fanya adabu. Kijana, fanya adabu.
Adabu vipi mzee? Hizi si nguo zako kabisa, si brandi zako hizi. Hizi ni brandi kama zangu hizi.
Ah ah, mimi nataka hizi. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee.
Una pesa au una pesa?
Pesa si tatizo. Mimi nimetoka Ulaya. Ni sawa? Masa ushaniudhi. Mimi sitaki kunyolewa tena. Sitaki. Mimi sitaki kunyolewa, nipishe.
Pesa yangu mzee.
Pesa gani? Wewe una pesa?
Pesa yangu nimekunyoa.
Hata hujanyoa vizuri. Mimi nilikuwa nataka uninyoe rasta bana.
Pesa yangu.
Hujambo wase wenzangu.
Mwanzo mzee ungata kunipa pesa yangu wewe.
Tunaongea nini? Unamsikia?
Kwani?
Huyo hana adabu. Hizo ni adabu gani?
Angata kunipa pesa yangu.
Mwanzo amka upishe mzee, amka. Pishe mzee, pishe mzee. Amka kijana.
Nitakubwaga.
Kijana.
Na kuheshimu tu na hizo ndevu zako.
Kijana. Hizo ni adabu.
Keti, keti ucheze game hapa.
Nitakulaani mimi. Ngoja niende nirudi.
Laana yako haina nguvu kucheza game shika. Unajua mwanzo kucheza?
Nisha kucheza lakini sikumbuki.
Ushaicheza?
Sikumbuki.
Ah, cheza.
Tucheze.
Haya. Haiwekwi hivyo, wekwa hivi, hivi, hivi.
Ila mzee wajua.
Ona hivi, hivi ndio yawekwa.
Ani sawa.
Eka hapa. Eka hapa. Eka hii hapa.
Wewe wanikosesha bana.
Mwekee hii hapa hii. Mwekee hapa.
Wacha bana.
Haeka, haeka. Eka hii, eka hapa. Angalia itakuwa nini? Alafu usome.
Hapa tasomeka nini hapa?
Mbona?
Pole.
Ama ni nini?
Wewe mzee kumbe kusoma eh.
Ai, kijana, kijana.
Mimi nakwambia soma hapa.
Kijana wewe jo huna adabu, umenizidi sasa. Shika. Sichezi.
Nenda.
Sichezi. Naenda, sikulipi.
Nenda. Ah, nenda.
Hizo si adabu. Ona hizo ni adabu kweli wewe?
Na nenda. Nenda.
Umefunzwa?
Sijafunzwa, nimetichiwa.
Wewe tuendelee na mchezo.
Kwa heri, mimi naenda zangu.
Ah, sawa, kwa heri.
Na hizo si adabu.
Salimie mkeo.
Hajapita na njia zake ndo hizo ala.
Mbona sikuelewi mwanangu, mara ya pili hivi ninapita narudi tena uko hapa hapa. Radako ni ipi?
Kuna dem na mgoja hapa, hizi ndo njia zake na mpaka saa hii anieka kweli wala. Mpaka hata sijui time na ndo hizi zaenda mwanangu.
Mshana sasa. Sasa nitafute ramani kama za nani je? Ndio vipi wewe?
Vipi jamaa?
Ah, poa je.
Fresh.
Nasema tokea juzi wewe waingia leo sio?
Jamaa.
Ah, dogo dogo lan lost yani.
Si tuku lost naye.
Nini?
Ni hauonekani maskani siku hizi.
Umepotea bana.
Hata alikuwa anajua ushakufa mimi.
Sikupotea naye.
Walai, mimi nilikuwa najua ushakufa.
Mambo gani mimi mwana anaweza kufaje naye?
Mimi nakwambia serious.
Wewe zaje pitisha kama siku tatu wewe hauji watu yani watu wakuoni.
Hati siku tatu wiki sasa inadanganya, wiki hujafika hapa maskani.
Watu hawakuoni.
Ah jamaa, si hivyo jamaa, nimekosana na maze kisa nimemwambia enda katafute baba mwingine jamaa. Sasa huyo ndo amenifukuza home, ananiambia sasa nitafute pahali pa kulala.
Ah.
Sasa na wewe nawe zaje mwambia mamako atafute bwana mwingine naye.
Oh, tatu, oh. Oh, una akili mwanangu. Mimi mwenyewe sijamwambia mamangu hivyo.
Si hivyo na yule bwana mimi nilivyomwona alikuwa ni mzee sana na yule.
Mzee bora, oe, mzee bora hivyo hivyo babako.
Kibwengo.
Ati kibwengo.
Ah, si ni mzee.
Oe, ni hivyo hivyo, bora hivyo.
Mzee ana masharubu tele yule.
Bora mbabako huyo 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 huyo.
Masharubu meupe.
Sasa ndo mambo aje huko.
Ndio mambo sasa.
Ndo nimetimuliwa kwa mambo sitakikani tena na maza.
Sasa utaenda wapi sasa?
Sasa ndo sielewi mwenyewe.
Wewe bi mkubwa wako alikuwa anatembea na kile kibwengo ule mzee.
Huyo huyo.
Ah, msiite kibwengo baba. Huwezi jua, si kibwengo. Hivyo hivyo mbabako mwanangu.
Sasa yule wewe mbona mkataa yule mzee?
Tuna mkatoni vile alivyokuwa mzee naye.
Sasa si ndo mzee wako yule?
Haizi kulisha, haizi kulisha. Haizi kulisha.
Amsiwaze cheki wa.
Haizi nilisha mzee yule.
Utakuja kwangu mwanangu, kuja kusefu mimi.
Sasa poa, wewe fanya venye ona saa.
Maana mwanangu hapo utakuwa umeniokoa.
Ah, wewe pia ni mshamba, wewe pia wabugi. Oh, huyu dogo amemdharau mamake huyu. Wewe za mdharau mamako.
Sasa naye sana mza sana najua siwezi lakini cheki.
Ah, wewe za mdharau mamako.
Udogo si mwana wetu naye.
Ah, hakuna hata kama ni hivyo, angalia ametrip huyu.
Sasa kama mwana ndo afanyeje kama mwana?
Ah.
Wewe mwanzo chimba.
Wacha hizo baba mwanangu.
Chimba.
Mwanzo
Acheni hizo baba jamaa.
Ah, chimba.
mwanzo nenda zako yani wewe mchimba huko.
Ah, chimba, chimba.
Ah, chaneni naye mdogo.
Chimba.
Yaani wewe utukane wazazi alafu uje maskani atu atuelezani ile poa.
Oh, nakwambia chimba.
Cheki tena usije tena hapa kama ndivyo sisi tukukataa.
Hadi mwamkataa sasa hiyo.
Asa pia naichimba maana pia na usangemfuata huyo mwenzako.
Wewe na pia tumia akili pia wewe.
Hata nikuona bana.
Wewe si ni mtu mzima, utapaondoka na utakanyaga tena.
Utapaondoka sasa hivi hapa.
Usinichekee na kutia mbao sasa hivi. Huu nini huu naye wamtetea yule dogo.
Oh, mcheche yule dogo mwanangu amemdharau bi mkubwa wake.
Weza mdharau bi mkubwa.
Wewe za mdharau bi mkubwa wako. Ah, huyu atrip huyu.
Wewe pia hata naukataa.
Kuli lakini.
Ah, ni hivyo.
Ah, wewe nini eh?
Mwache enda kalale majalalani kule.
Basi pia kama umeamua pia amua, utakosa kulala pale ghetto sasa hivi.
Wewe mwenyewe wafugwa, watakwenda kumweka nani?
Wewe mwenyewe ulikuja hivyo hivyo, wasema usijui umechimbishwa kwenu, una makao. Tukakusaidia sasa kumchimba.
Afadhali wewe ulikuwa unagombana na budako tuelewa, lakini madha. Wewe pia utachimba sasa hivi hapa.
Nipite yako nini?
Nimeta kwangu, mbona sikuelewi huku vipi?
Napita pita unajua la lazima na utembea uchangamshe mwili. Wewe uko hii si ndio?
Ah, ndo kwetu huku.
Anga zako hizi. Nasikia mpango lole demo alinirusha mwenyewe akuja, nilimngojea pale pale kafika jioni.
Ah, mpango wako vipi jana?
Mimi nikaona simuelewi.
Ni chakula ya kishamba shamba, ona mcha.
Ama vipi?
Mta ndo wenye peace. Ani cheki nusu saa tu kutulia hapa. Ah.
Watoto ndo zao.
Kibao. Kuja skate 6.
Naipata namba.
Ndo katisha huku sasa. Kwenye watoto wazuri.
Oh. Oh.
Ukija huku anu ukishuku kukosa demu mwanangu wa, wewe si mwanaume.
Wewe mwenyewe asema unaye si?
Seti na nao.
Mama nipe.
Ndio. Sasa naambiaje?
Nakubalia mwanangu. Oh, acha mimi nende zangu, aje alikuwa mimi natoka hivi juu kuangalia kitu juu katisha pita yenu. Acha mimi niregee zile pande zangu. Poa, tutakutana basi.
Uliangalia cheki. Kesho basi ukipita pita angalia utana manake simu ninaacha ndani. Unipe namba alafu Nakuunganishia sielewa tena.
Poa mwanangu, tongea.
Wanaume kusaidiana.
Ama vipi? Poa, tongea bwana.
Shwari.
Angalia, nilipiga naye biashara. Nilipopiga naye biashara, biashara ya kwanza ilienda fresh. Ya pili nikawa na mchongo sasa ile kumpa dogo paka leo mwanangu amenilaza, sijamuona paka leo ninavyokuambia.
Dogo yupi wa mali tukajamchimbisha hapa ile de.
Si huyo, kuna dogo fulani huyo, yani sijui kama wamjua huyo dogo, na mimi nikikutana naye huyo dogo. Huyo dogo nikija nikutana naye.
Dogo gani huyo? Kwani mlipiga?
Kadogo fulani hivi nilipiga naye biashara fulani hapo ya kwanza akanikatia mavumba fresh, lakini sasa hii napiga naye biashara amenilaza.
Sasa mwanangu afu angalia watu kupiga nao biashara ni watu gani? Na kila dogo naye atakayejipa wewe huko.
Si hivyo, wajua mimi tayari ningali nishapiga naye biashara yake ya kwanza sasa nikamwamini dogo fuli. Sasa hii ya pili nikajua bado dogo fuli, wajua tayari nishapiga naye biashara ya kwanza amenisha uzuri. Sasa biashara ya pili amenilaza mpaka leo sijaimuona yani. Namtafuta kila mahali simpati, kila kona maskani zote zenye waketi hayuko sasa hivi.
Unamjua jina lake?
Simjui jina. Unaona dogo tukamchimbisha yule. Yule sasa ndo alionipeleka kwa yule dogo.
Basi cheki. Mimi hapo naweza kukusaidia.
Utanisaidia vipi sasa?
Tumtafute ile dogo afu tumchukue dogo matatu peleke kwa mama anaweza pata walikuzidi wewe sasa. Maana leo sio wanajuana
Lakini yule dogo tukamchimbisha yule mwanangu sana yule.
kwa hizi kufanya ukatili kama
Yule mimi najua haizi nipeleka hivyo.
hizi ni pesa ndugu yangu. Wewe zamini mtu kwenye pesa.
Maana hata ile ya kwanza tulipiga sote.
Ndio. Basi sasa mimi hapo nitakusaidia vipi?
Ala dogo nikimshika. Dogo nikimshika. Mimi naona nitaenda jela tena.
Kivipi yani?
Nakwambia mimi nitapelekwa jela tena yani.
Baba kufanya misala yako mimi usiniingize.
Mimi sasa nakuingiza, mimi nakwambia.
Mimi baba bado na mind life ni yani ile poa.
Ah.
Sasa wewe ukiniambia atakwenda jela mimi wataka niende wapi?
Uende wapi vipi? Wewe life yako ngani?
Wewe sasa wewe ukipiga misala yako wewe piga misala kivyako.
Ah, wewe life yako ngani? Life yako si koni koni watu.
Mimi bado
Wewe sio koni koni watu tu hapa.
mbona nifikiria mimi bado najisikia niishi.
Ah, lakini sio koni koni watu.
Sasa wewe unavyoona wewe pia ulikoni ndo kampeleka yule jamaa.
Ah, wewe mwenyewe si mtu wewe, wewe mfanya nini?
Wewe hiyo biashara suliiba ndo ikabidi ukauze.
Ah, wewe mfanya nini? Ah, wewe sasa mbona mkimbia kimbia pale Masai?
Sasa namkimbia yule, wajua alikuja vibaya.
Ulimfanya nini? Ukamkoni.
Siku mkoni kuna biashara tulifanya, lakini sasa alikuwa anamdai toka utotoni. Ndio akasema nitajamlipizia, sasa ameingililiana, mimi namfinika bomba.
Sasa ndio hivyo. Pia wewe sasa umemkoni.
Sasa wewe umezidiwa, kubali.
Siwezi kubali.
Wewe pia utajashika mwingine umfanye kama hivyo ndugu yako.
Ah, hiyo haiwezi tokea mwanangu. Hiyo haijaitokea maishani mwangu wote.
Sasa wewe fanya vyako venye wajua, mimi usiniingize.
Eh.
Kama ni kulolwa kivyako useme alikuwa na ule dogo.
Dogo afungambe mbona wamkava kava dogo ama uko naye? Unajua pia sikuamini amini nkuvua uko mano wako huo.
Mimi siko ni ndugu yangu na sasa mbona tutachana makoni manikoni wao wanichukulia poa nini hapa maskani nikikaa.
Ah ah, si hivyo. Maana pia mkavya kavya yule dogo.
Sasa tunamkavia mimi nakusaidia wewe, lakini sasa wewe ni kama cheki wanipeleka kubaya sasa.
Ah ah, wewe sio mkavya sema unajua labda nini nini. Sasa nini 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 hizo.
Basi kwa basi tufanye hivi, tumtafute sote basi wadogo.
Yule dogo tukamchimbisha hapa juzi.
Tumtafute.
Ah, sasa ina no. Njia gani hivi hivi?
Twende zetu hivi.
Sawa, basi ndio keti hapa, maana naona unatoka.
Mwanangu. Ya mwanangu. Cheki sitoshi. Ndio huyu sasa kuhusu ile story niambia cheki utanistiri kwenye room yako kwani siku mbili yani nitafute makao mpya yani jistiri kivyangu manake sielewa ni kule madhani alinitimua.
Ni kweli lakini cheki. Yule dogo yule Sudi yule ambaye alikuwa amevaa vest pale sio mjua na mshikaji wetu.
Eh, namjua vizuri sana yule dogo yule.
Ah, yule dogo cheki. Yeye ndo alinistirisha pale kwake, ajua pia mimi sio alama pia nani kule alikuwa mbali na mimi, alafu alikuwa anakaa na buda kule. Sasa mimi alinistirisha pale kwake. Sasa yeye pia amenitimua kesa nikusaidia wewe pale.
Ah.
Sasa cheki hapa hata sijui utafanyaje yani.
Basi cheki ndio kwamba cheki wale cheki tukolwa nao wale. Sio wana wale.
Lakini pia sasa zingine pia kujisahau na usije mtu kana maza na hata tafute bwana, hata tafute nani bwana mwingine na.
Si hivyo na angalia hata kama ni mwanangu usingekubali maana cheki mtu mzee mwanangu ana masharubu meupe.
Ah, basi like wewe usitaki story nyingi hapa. Sasa itakuwaje hapa mara kwa kulala?
Cheki mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tucheki pale kwenye ambie mtu yani afunga duka lake.
Twende tukajistiri pale. Yaani ikifika ile mida asubuhi asubuhi, ile mida saa 12 saa 12 kabla kijua kijachomoza. Si tuamke twende tukatafute kazi, hata kama nakuba maji ama nakuba taka ama tukote kote chupa twende tukauze, yani ili tupate si pia tukodishe kijumba chetu tuwe twajistiri. Ama hapo wasemaje mwanangu?
Hapo iko sawa lakini cheki. Pale kwa mama Mtura pale sio hapa pata pale.
Napopata hapo hapo.
Ah, sasa hivi tuenda. Hebu tuenzetu.
Sasa twende zetu. Hodi. Hodi.
Wewe ni nani? Mbona unanifanyia fujo? We ni nani?
Mamangu yuko wapi?
Mamako hayuko.
Ameenda wapi?
Sijui.
Kwanza cheki. Mimi nilikuwa nataka kwanza unilipe zile hela zangu, zile hela zangu zenye mbele kwa nakubebea maji na kuosha vyombo unilipe.
Sikulipi. Amua utakachoamua. Maana we kijana ulinitukana na iliniuma sana. Uliniambia niko na mapumbu lewelewe. Mimi si mzee, mimi ni kijana. Fanya adabu, fanya heshima. Mimi naweza kuzaa, hujui.
Ama kwa vile ama wajiona si mzee kwa vile umenyoa masharubu yako meupe nini?
Mimi ni mzee wa bakora na niite AKA mzee wa bakora.
Sasa kama ni mzee wa baka sasa ndo atakaje?
Ondoka. Nimekuambia ondoka, kijana, tusishafuane siku.
Niondoke na kati nikuja kwa mamangu hapa.
Fanya adabu, mamako hayuko hapa, hayuko mamako hapa. Hayuko. Ondoka, ondoka nje. Fanya adabu, ondoka, kijana ondoka. Fanya adabu na uondoke. Wananiita mzee wa bakora, fanya heshima, maana wazazi ndo haya. Wewe, fanya adabu.
Chikichupa hichi sasa nataka sasa niende nikajaze oil. Manake naona kuna mashine zingine pia zaleta shida kama hakuna nini. Ah, nashukuru mchongo nishapata sasa hamna kitu. Sasa inaaminia sasa hii najitafutia geto langu mwenyewe sasa hii. Acha nianze maisha yangu upya. Hata sasa alinikataa, haina shida. Kwa hivyo angalia angalia mambo mengine atapata baadaye. Sasa itabidi nitafute nyumba yangu sasa hii. Sijui kama ndo ule mwana atatokea ama ndo vipi. Na kitu ile agana fresh mwenyewe, kwa hivyo siwezi mtupa mwanangu. Da, sielewi.
Ah. Harisa. Nasema
Sina la kusema mwanangu, sio anasema mchongo nishapata.
ushaivana? Ah, nakuona na ndege ile.
Ndio hivyo sasa hii.
Najua kuendesha ama?
Ah, wanachukulia poa ni.
Ah, sasa itakuwaje? Mimi ngoja, mimi bado sijapata, sijafanikiwa mimi.
Sitakuwaje? Ama utakuwa kondakta wangu ni.
Ah, sasa tunaona hapa imeandikwa watu watatu, sasa conductor kivipi tena?
Usiweza dunga buti kula no kutoa pesa yani. Hata kama kuna watu wanakuja na mizigo utaizuilia hivyo hivyo.
Afuli.
Na usiwe nitaandika kwa hela zangu.
Ah, siwezi kutandika na. Sasa hamna kitu, sasa hata kwa hivyo kwa mata kuchukua nani bagi langu hapa.
Cheki, mimi hapa cheki mchongo nishapata. Na sasa kama vipi? Sasa wanasema hapa sasa unavyoniona sasa mimi nilivyo. Kwa harakati sasa kutafuta geto sasa hivi.
Itakuwa fuli lakini unajua pale wale madogo swali wale masnitch wale.
Ah, masnije tena na wale si wana, nilikwambia tena mimi.
Yaani nimechoka na leo vile nkali.
Sasa itakuwaje?
Cheki wewe kwanza ulikuwa ndapi mwenyewe?
Mimi kwa
Ah, ama ulikuwa unataka kuingia road tatu? Singoja mimi nikaangalia nani nikakadi bagi basi.
Asante.
Ah.
Nataka wanasai venye mbele lipo. Sasa nataka sasa nifike sasa hapo home nichukue begi langu sasa hivi. Mada sasa ni daro mpaka akanitimu. Nataka sasa nifike sasa na ndege yangu. Nifike hapo nichukue nguo zangu alafu tena cheki.
Sisalimii hata mtu. Nichukue nguo zangu
Sasa. Sawa sawa basi.
nitoke niende zangu.
Sasa utakuwa likalala hapa hilo bagi nini? Ama kwanza ni
Kwani mwanangu sicheki? Kwani hujasikia mwanangu? Si nimesema natafuta getu mwanangu.
alafu ina nia nani kwanza Ah.
Ah, hii ni ya bosi wangu, yeye aliniachia hii. Ah.
Oh, sio tayari ushapata bosi asema.
Asemaje? Bosi ananiambia tu nipeleke tu 500 tu kwa siku. Zingine zote ni nipige kwangu kwangu.
Ah, basi fuli. Hapo unajua tayari tutakuwa mtamu mwanangu.
Eh, ndio hivyo.
Ah. Barida basi cheki ngoja kanani hapo home. Hata hapo kwa nani?
Asante. Asante. Ah. Cha jobu ianze sasa.
Acha nimcheki mzee wangu kama yuko. Hodi. Hodi huku.
Mwanangu, kuna nini mwanangu?
Ni mimi.
Wai, kuna nini huko?
Ah, shikamoo.
Maraba. Ngoja nikuchukulie kiti. Kaa tu hapo, kaa tu.
Ah, sawa sawa.
Mwanangu, njoo nisaidie mwanangu.
Ah, sawa.
Najua umri umekwenda sasa huu bana. Ni shida tu.
Ah, kaa tulia.
Mwanangu, kiuno hichi.
Sawa.
Kiuno bana. Ngoja nikae hapa. Kuna shida gani mwanangu? Mbona saizi?
Sasa mzee wangu,
Ndio.
kuna jambo fulani nilikuwa nataka kukueleza kama waweza nisaidia ama tuseme kama vile waweza nipa ushauri.
Ndio. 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 Jambo gani hilo?
Mimi si ulisikia kwamba mimi nilikuwa na mipango ya kuoa.
Ndio. Ndio kabisa kabisa.
Sasa ile mipango ya kuoa nilipanga panga ile na ile harakati mpaka nikamaliza.
Ndio.
Sasa ikafika pahali nikamwambia yule msichana mimi nasafiri kikazi, naenda huko huko kazini, baada ya wiki moja nitarudi, ndo nije nimuone.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Nilisikia. Ndio.
Sasa mimi nilienda kabisa mpaka nikatoa posa kule kwao, nikajitambulisha kwa wazazi wake.
Ndio.
Yule msichana nikampeleka kwa wazazi wetu, kwa wazazi wangu nikamtambulisha.
Ndio.
Sasa ile nilivyosafiri ile kurudi, nikajasikia kwamba yule msichana alitembea na mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu iliniuma sana mzee wangu, iliniuma sana.
Ndio. Ndio.
Sasa nyi kama nyinyi ndio wazee wetu. Sasa mimi nikuja ushauri kwako. Wewe utanishauri vipi? Maanake hicho kitu ni chenye ambacho ninafikiria sasa hivi. Hata sielewi yani. Na sasa isitoshe bado nimeitwa tena kazini.
Kimimi nitakushauri mimi mzee wa bakora.
Mm.
Kimimi nitakushauri.
Mm.
Huyo msichana umewe achana naye.
Mm.
Ni sawa. Wewe achana naye. Wewe tafuta kama msichana kama Mwantumu hivi.
Mm.
Mashallah kila kitu. Wewe oa yeye. Ni sawa. Wewe achana na yeye. Huyo msichana ni baya kabisa.
Mm.
Atakufilisishia mali zake. Mimi mzee wa bakora mimi najua.
Mm.
Mimi najua kila kitu naye.
Sawa mzee wangu, wewe ushaniambia, lakini hebu mzee mjaribu kufikiria, manake mimi niligharamikia kila kitu mpaka kila kitu kikawa sawa kabisa, alafu ndo mtu akaamua kufanya hivyo ambavyo alifanya.
Mimi pia kiupande wa pili, mimi ni kama mjumbe wa kutumwa tumwa. Wataregesha hizo mali. Tutaenda tutawaambia, tutasema hatutaki tena kuoa, wataregesha hizo mali. Wataregesha.
Na sawa sawa, lakini mimi nilikuwa nimemwona yani zile mali pia ile mambo ya mahari nilikuwa nimwachia tayari, lakini kama wewe kwa muamuzi wako mama utaenda zichukua pia iko sawa.
Waregeshe, waregeshe bana. Mtoto hatumtaki na wao waregeshe. Wakiregesha, mimi mzee wa bakora mimi najua, na waregeshe, waregeshe hizo pesa kila kitu waregeshe. Ni vitu vya kwetu.
Ah, sawa mzee wangu, ushasema. Sawa mzee wangu, niacha basi nifike hivi nyumbani kiasi nitatulia.
Pole bana, si mimi sina maji, sina soda, lakini nisamehe, siku nyingine tapata.
Ah, sawa mzee wangu, hamna shida.
Haya.
Madogo. Vipi hapo?
Shwari.
Mbona mmetulia, rada gani?
Hamna rada.
Tuone sasa. Ana macho utaambia vipi watu waona kutulia.
Ana hapa tucheki.
Kwani una macho?
Mwanzo unajua mimi nakuja na mchongo gani?
Ah, una mchongo?
Kuna ile dogo kwa dogo fulani hivi kwenda mwacha mchongo amtafutie gari. Ampige biashara mtani alafu mimi akiletea mimi namuondoa tumalizane.
Dogo.
Dogo.
Dogo mwingine hivi hata
Namkumbuka yule dogo mpaka kaleta bike. Kama nani?
Kwa dogo mara kwanza niletea simu, afu juzi akaja akaniletea bike.
Si ndo huyo? Ana nini?
Wamjua, ushamuona maana napeza kumuona.
Mimi pia nishapiga naye biashara lakini alitoroka. Labda mimi
Ndio sasa itakuwaje?
Ulizikwa nini ndo?
Wale dogo hasa mimi simjui, mimi sijui sasa yuko wapi yule dogo, ushaona?
Ngoja ngoja, kwani ulizikwa nini?
Unajua kwanza yani deni aniletea vitu homu namuondoa, lakini sasa nataka kama wiki siletee mzigo wote hata sielewi.
Usi.
Wewe sasa mpango wako ni upi sasa hivi?
ashakuzika.
Kuja na mpango gani?
Na mimi ninachana naye, mimi nataka kama kijana mmoja ama wawili hivi tu tukipigania hizi biashara hizi. Yaani wewe ingia mboka mtaani alafu jioni chenye utapata niletea mimi naja kujenga chako tafuta life yako.
Mimi na mwanangu hapa tuko full kwa biashara.
Nani?
Mimi na mwanangu
Mwezi ndio mwezi nizidi.
Unatazidi nani hapa
sasa tuzidi
Basi ondoka.
kistani hapa hapa.
kama utuamini basi nenda zako.
Nenda zako basi kama
Sasa kama unajua tuelewana na issue za kuelewa.
Kwani unacheki? Bana sasa
basi ndio hivyo.
Unajua kwenye biashara naye angalia.
ngoja ngoja ngoja. Kwani utujui wewe nani?
Mimi nakujua lakini sijui ishi wapi naye
Ah, sasa.
Na basi
mtoto naye mtoto vipi wewe?
Sasa kwani wewe sasa mimi kama siku mimi sina kujua paka ngine wewe sasa paka kulikuwa kuna harusi ngaja kupatia kadi sana sije kusahau na.
Poa basi sasa mnasemaje mtaanza kuniletea lini?
wewe ndio useme hata saa hii.
Sasa wewe ndio useme kwa hata kamzigo ya aina gani?
Mimi hata saa hii pia mtu ana hela pia nitokeni ghetto simefanya.
Oh, nyoosha maelezo mwanangu.
Usionyoshe.
Ama kuna mtu ana biashara yote hapa sasa ni muondoe.
Usijinyime nyime.
Hiyo hela zote hizi hapa ndani.
Check. Semaje na shilingi ngapi?
Ndio. Sasa ndugu yangu mimi mtu mzima zagiza kitu kama hichi ni kitu cha watoto hichi naye.
Cha watoto.
Sofia, Mariamu, njooni kidogo na mazungumzo na nyinyi.
Mwanangu, geuza pia maspika iko red, geuza iwe black.
Au sio umeenda kweli?
Ah, si ndio?
Mimi kwa kweli mimi naenda. Natoka kidogo, lakini atakayekuja mwambieni mimi siko. Sawa?
Ah, sawa.
Atakayekuja mwambieni mimi siko, mimi naondoka. Kuna mahali kidogo nimeambiwa niende, lakini kama jioni vitakuwa nimerudi. Ni sawa?
Aya, sawa.
Kwa Irene.
Aya, safari njema mume wangu.
Bodi.
We, umerudi?
Nimerudi.
Mechi ya leo ilikuwa kali sana. Unasema nini wewe?
Nimekuja kuchukua changu.
Gani hicho?
Nipe changu niondoke.
Usione una kifua. Tena wana pressure. Usione una kifua. Wewe huna heshima na nitakufukuza hapa kwangu. Uondoke. Ngoja nikuchukulie vitu vyako. Wewe una heshima. Chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako. Uondoke. Huna heshima kabisa. Mtoto ni yule anayemsikiza babake. Huna heshima kabisa. Ondoka hapa kwangu.
Yaani wewe mzee, yani mimi nakunifanyia hivi.
Sikuhitaji. Sikuhitaji, ondoka, ondoka hapa kwangu. Mimi ndo mzee bako na nimesema.
Mimi nakunifanyia hivi.
Mimi ndo mzee wa wajumbe, nimesema. Mimi ndo humu tu. Mimi ndo nimesema, mimi ndo mzee wa bakora.
Angalia sawa. Leo si umenifanyia hivi, angalia. Lazima utajalipia.
Nilipie nini? Ondoka, ondoka hapa kwangu.
Lazima utajalipia.
Wananiita mzee wa bakora. Sichekeshi. Ondoka.
Ah, mzee wangu.
Hey, marhaba.
Shikamoo. Ah, sasa nimekuja sasa.
Kuhusu ile maneno, mimi nilikwenda juzi.
Ah. Mm.
Kufika hapo nikasalimia, asalamu alaykum, alaikum salam. Mimi nikamwambia mimi nimekuja. Akaniambia umekuja kama nani? Mimi nikauliza, wakaniuliza. Mimi nikawaambia mimi nimekuja kama kijumbe. Nimetumwa na bwana fulani wa fulani. Wakanambia sawa, weka. Wakanikilisha. Wakanambia niende mwezi wa 4 tarehe 20, 21, 22 hapo ndo niende, watatupa hivyo vitu, ndo nikuregeshe nikabidhi mwenyewe hivyo vitu, ndo uangalie kama utaoa mke mwingine uoe. Ndo hivyo, hayo ndo mambo yenyewe.
Sawa kabisa mzee wangu, umefanya jambo la maana sana. Sasa nisikize. Unaona mimi? Ni hapa kwa sawa, ni hapa kwa sasa sijabeba pochi lakini sina namba yako.
Ndio.
Sasa mimi nikifika nyumbani nitakutumia pesa ya soda. Acha mimi nifike nyumbani nitakutumia pesa ya soda.
Kwa saizi simu wangu mbovu, wewe mtumie mke wangu.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah, hamna shida. Ile nifanya jambo la maana sana.
Sawa. Na kuna binti mwingine hapa mtaani, mimi nilimuona, nilimpenda kwa kweli, yani nilimpenda ile ana tabia nzuri, ya heshima wazazi hivyo.
Acha pia mimi
Yani mimi nakutarajia umoe huo. Unaonaje hapo?
basi utaja fanya.
Wewe nitume huko, nipe barua na pesa ya kufungua sasa, ya kufungua hiyo ndoa. Niende mpeleke, tuone mambo mengine atafuatia, mambo madogo madogo.
Ah, sawa. Hamna shida. Hayo mambo yote tuangalie kama kesho ama kesho kutwa au Jumanne. Sawa, maanake mimi si nimekuambia mimi sasa natarajia kusafiri sasa hivi.
Ndio.
Naenda kikazi. So mimi hata nikirudi hivyo vitu vyote kama ndeke, maana kila kitu nitakukabidhi wewe upange pange, ila nikirudi kila kitu kiwa tayari.
Wewe ni kuoa tu.
Hamna shida mzee wangu, wewe ushaniambia.
Ndio, sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Asante.